A very good album.
Aha.
Yani kuna different sounds, yani ni wasanii wa kizazi kipya ambao wanafanya poa sana.
Aha.
Yeah. Alafu pia nimekuwa wow. So many great Kenyan musicians, man.
Eh.
Buruklyn Boyz wanafanya poa sana.
Eh, hao ni wabaya.
Wakadinali, Scar.
Eh.
Ah, yeah. Actually, shout out to Scar Mkadinali, man. Respect to him. Juzi tumefanya show naye, man, anatuma mistari like what, don't sleep on Scar Mkadinali.
Eh, eh,
Wakadinali are very good, akina Munga.
eh.
They are very dope Kenyan artists. Kawaida kuna wale kuna wazito akina Shinski, kina Khaligraph Jones, lakini nasema tu new acts wanafanya poa sana.
Wazito. Eh. Eh.
I really love the new acts. Trio Mio.
Ndio.
Ah, my G Trio Mio.
Eh.
There's so many acts wanafanya poa. Ukiangalia East Africa, mziki wa East Africa unaanza kuimarika. Kenya tufanye tu mziki, wachane na Eric Omondi ya hit.
Eh.
Mchana ufala tu ana hit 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 every day bala kutoa solutions.
Anasema kwamba anajaribu kuwanyoosha na kuonyesha njia za kupita kama vile kuwa na showbiz katika mziki.
Yani
Anatetea kwamba anatetea mziki wa Kenya ili uweze kupata asilimia 75 na zaidi.
kusema tu ukweli, mi sikatai, but then nampatia heko sana kwa kuwa na thoughts, kwa thoughtful kama na mawazo kama hayo.
Mm. Mm.
Anafanya vitu right, lakini vile ambavyo unavyofanya mambo ndio ina matter. You can't be hating on your own food alafu unasifu ya mzazi ya nini ya jirani always.
Eh. Ya jirani.
Hawezi kuwa mke wako anakuandalia chakula, lakini juu umekula kwa kina nani, ukirudi home una hate kila siku, unasema tu unajua anafaa huyu, vile ana exalt mziki wa country zingine, hiyo ndio ina bore.
Eh.
You can't just be hating on Kenyan music.
Ah.
Toa solution, sikatai, imarisha watu, unajua, lakini imarisha watu na jinsi ya ni uplift your Kenyan people.
Mhm. Aha. Aha. Eh. Aha.
Usiwa, what happens to the artists who are starting sahi?
Ah.
Wakisikia tu mtu kama Eric Omondi, mtu akona experience hivyo, ana hate.
Ah.
Huwezi kutu una downplay, alafu ukaenda kwa jirani unasifu jirani.
Unamsifia.
Ah, sasa pia ina bore.
Ah. Inaboa.
Eh, ina bore.
Okay, hapo ni pale ambapo haukubaliani naye. Wapi ambapo unakubaliana naye katika yale?
Hapo sikubali naye. Nakubaliana naye mambo ya percentage, vile anapigania asilimia kubwa ya mziki uchezwe, nakubaliana naye sana sana sana.
Aha. Mm. Aha. Aha.
Vile pia anasukuma show business, which is very very na realize that's one of the things that has made Kenyan music not even kufika global heights sana, ni kwa sababu hakuna showbiz sana.
Aha. Aha. Aha.
There's no na, hakuna show, a lot of showbiz.
Aha. Aha.
Na the showbiz that's there ni it's cheap.
Aha.
Eh, ni kiki za kitoto, si kiki zenye ziko na value.
Kiki za kitoto. Okay.
Na that when that lacks, entertainment inakosa value. Yes.
Kwenye post moja ambayo aliiweka, ilikuwa ni baada ya tamasha lenu la Solfest. Alitoa point moja akimlinganisha Nadia Mukami na Harmonize. Ulikutana na hiyo post yake?
Sijaiona mie.
Okay, kwenye post alikuwa anasema kwamba Harmonize baada ya show aliposti picha kadhaa na video kuonyesha kwamba yani alikuwa kwenye event na aliua mpaka event ikakaa mboni ya kwake Harmonize na si ya Solfest.
Yeah, okay.
Lakini cha msingi ni kwamba alijaribu kuonyesha kwamba I was in Nairobi, I did this.
Yes.
Akamlinganisha Nadia kwa kusema kwamba the next day hakupost kuhusu performance yake kwenye Solfest, akisema kwamba alifeli kama msanii. Baada ya event you're supposed to show your people that this is what I did. Do you agree with Eric Omondi katika kashfa yake dhidi ya Nadia?
Eric, maybe unaweza pata Nadia alikuwa na reason zake.
Aha.
Unajua katika kuposti, saa ingine pia kuna strategy ya kuposti. Kuna watu pia waposti tu ati ni show show kila saa. Kuna watu wako na mambo mengine maybe wana announce, nimemwona ame announce juzi amefungua biashara yake.
Ni biashara yake.
So unaweza pata maybe Nadia alikuwa na mpango zake za kufungua mambo yake, yeye akaona show amefanya na imeisha hivyo. Msanii ako na plan zake.
Ah.
Lakini pia on the other hand, I can't be blind to Eric's point.
Aha.
Eric has a very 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 unique and important point. Na hiyo kitu nilikuwa I noticed it with when he came to my house, Harmonize. There was a time we tulikuwa tuna record song, hata tulikuwa na song na Harmonize.
Aha.
It was like 2 years ago ama 3 years ago.
Ah.
He came to my house. Na he was just doing some rounds around. Akakuja tufanye ngoma. He came to the house, bro. Tunafanya session.
Eh.
Tunaanza session kufanya mziki hivi.
Eh.
Jamaa wake wa content alikuwa hapo akakuja. Jamaa akapiga mapicha kadhaa, mavideo kadhaa, ta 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 ta. Kidogo jamaa ananiambia, wewe fungua simu yako, nipatie namba yako nini nini nini. Bro, hata 30 minutes zilikuwa zimeisha.
Eh.
Jamaa alikuwa sha edit pictures amenitumia.
Content.
We
Yani they are very fast.
Hapo ndo nilishika masikio haraka sana. Yeah, paka I really challenge like Soul Generation team, hata Sauti Sol team. Nikawa challenge, nikamwambia, "Guys, this is the reason why also you find like Tanzania showbiz is popping. Is popping as compared to Nairobi showbiz because sababu ya speed. Unaona, wana adapt haraka sana. Hiyo siku nakumbuka I was so inspired, I even pushed my team to like whenever I'm anywhere, kama sasa nikitoka hapa, photos zitakuwa zishaingia kwa mtandao.
I like
So ni industry pia ni speed. Ni kaa Hollywood, unaona. So lazima urespect Kenya Eric Omondi anasema hapo ako na point.